Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wimbo.
Ni video, ni wimbo tena, yeye ni video vixen.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Mahusiano ya watu mastaa yanaendelea, kila mtu maisha yana fujo ni nyingi, lakini wanasema Harmonize imekuwa kama mlevi hivi wa penzi la Kajala.
Anashinda mapenzi.
Yaani yeye amebaki kila siku tu Kajala Kajala.
Anasema kabisa kama umbali ulikuwa ni kale ka distance, basi Amara katualika kwenye birthday kale ka distance kaondoke kwa namna fulani.
Mimi niliwahi kuambia hawa watu wana mahusiano.
Ya kimya kimya.
Kajala na Harmonize wana mahusiano. Na alichokuwa anakifanya Kajala alikuwa hapendi mambo ya public. Na ndio maana wakati mwingine Harmonize anaweka kitu anafuta.
Okay.
Anaweka kitu anafuta. Yes, na
Akiweka anaambiwa we shusha.
wamesharudiana. Kitambo tu wamerudiana kitambo tu.
Anaambia shusha chap chap. Okay.
Na kurudiana kwao kwa Harmonize na Kajala tunaanza kupaona hadharani. Hawa watu wana mahusiano, wamerudiana muda tu, na msemo wangu ni ule ule. Wanapika na kupakua.
Kwa Mario.
Kajala na Harmonize. Tena wala sio kwa Marioo. Kwa Kajala.
Kajala.
Yes.
Nikajua Konde Gang wanaenda Konde Gang HQ kule.
Na Juma anajua. Ni vile tu Daktari Juma anaamua tu atuambie story gani, story gani aache.
Story gani asituambie?
Yes.
Juma Lokole anajua.
Lakini ukweli anaujua.
Anajua.
Marioo kamwalika public bana.
Subiri, subiri, subiri kwanza tuanze kumsema Juma Lokole kabla hajafika huko kwa Marioo.
Ndio. Ndio.
Kweli Juma kushindwa kutuambia hili swala. Na ukumbuke yeye ndo alienda mpaka akapigana kule kwa kina Mwijaku kwa kutetea hili swala.
Nakumbuka. Ndio. Na kipindi kile Juma alikuwa anafichwa.
Okay.
Though mahusiano ya hawa watu kila mtu kaona, upande wa Kajala umeona, upande wa Harmonize umeona kwamba ni wakati wa kuwaambia Watanzania jamani, sisi tunaendelea dhahiri shairi.
Okay.
Masuala ya siri tena yamepitwa na wakati.
Nyama. Na
Kwa hiyo Juma kweli anajua. Baadhi ya watu wengi wanajua.
Ila anachagua umbea wa kuandika.
Ndugu yangu Lamata anajua.
Na anajua.
Chris Outfit anajua. Baadhi ya watu wengine wa pale DSTV wanajua. Kwa hiyo ni jambo la kueleweka.
Na ndio maana watu wengi walishangaa baada ya kuona video ya ambayo zilikuwa zinatembezwa kadi. Mtu wa kwanza kabisa kuonekana kwenye ile video alikuwa Harmonize.
Sasa si unaona.
Alafu aliyeiposti alikuwa Paula. Na tukitazama vizuri kwenye ile video ambayo alipata kurekodiwa kwenye mpira, ilikuwa ni Samia Cups kama sikosei.
Yeah, kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Yes, Samia Celebrities Cup. Pale tulimuona Paula kama amemnyali fulani hivi Harmonize. Lakini huku kaposti wa kwanza, watu wengi walikuwa wako kwenye sintofahamu, wakawa wanajiuliza
Jambo la kidunia hilo. Watu wako kwenye mahaba na inshallah Mungu afanye wepesi. Mdogo wangu Harmonize avae, avae, avae tena usiku leo patachimbika.
Atachangika.
Amara's birthday party.
Hatari.
Tunayo na tunatamba nayo.
Watu wanavaa nguo nyeupe huko nasikia hatari. Ndio.
Maana Marioo hakumwalika Harmonize kama msanii mwenzake, akasema kabisa babu.
Elewa neno babu.
Sasa kutakuwa na mababu wangapi?
Babu ni mmoja tu, babu ni Harmonize.
Na yule mwingine babu mzaa Paula.
Yupi? Yule si babu kwa upande mwingine. Na wakati uhusiano la Kajala na Harmonize linaendelea, ni msiba mkubwa kwa Abigail. Abigail walifika mahali wakawa na uhusiano official kabisa yeye na Harmonize. Yes. Ehe, kwa hiyo tangu hapa juzi kwenye tamasha la Rais Samia tukaona Abigail kaenda kivyake stejini, Harmonize kaingia kivyake, nikaona tayari mambo yameshamalizana. Kwa hiyo though ni msiba, lakini uzuri kuna mahali hawakufikia Harmonize na Abigail. Kwa hiyo Kajala anasherekea, Abigail analia.
Na natamani nifahamu kitu hapo. Mara mwisho tumepata nafasi ya kusikia kuhusiana na swala la Abigail, tulisikia bado bikra.
Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
What happened kwenye mitandao?
Na yeye aliwahi kusema kwamba mpaka atakapoolewa ndo atakuwa tayari kwenye hayo mambo mengine.
Wewe unamjua Young Lu? Wewe unamjua Young Lunya nini?
Abigail.
Ha?
Mbuzi.
Ya dunia mbuzi. Sisi walikuwa wako kwenye lebo moja.
Unamjua Konde?
Anayezungumza hayo maneno ni nani?
Abigail.
Ni Abigail.
Mwenyewe. Inaweza kuwa maneno kama kakaaji ya kufurahisha soga. Mtu mwache mtoto.
Tumwe.
Abigail ni mtoto mzuri, anaimba
Yeah.
Ni mpole.
vizuri, bado kana nidhamu, bado katoto, kana nafasi ya kufanya mengi mazuri zaidi ya haya.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Na binafsi mimi nimtakie kila laheri Abigail. Ana usimamizi mzuri, kwa hiyo Mungu amfanyie wepesi pia Abigail.
Yeah.
Kifupi Abigail hayuko poa sasa hivi. Boyfriend wake karudi.
Karudi mjengoni.
Kaibiwa.
Sawa, Damai, tumegusa mahusiano ya watu maarufu hapo.
Ndio.
Watu jana pia walikuwa wanalishana mishikaki bwana. Kaka Nasibu na vimishikaki ni vikawa vina
Na Zuchu. Nasibu na Zuhura wanapendana. Zuchu anapendwa sana na Nasibu. Lakini tatizo
yaani umeongea tu kwa sauti hebu.
Tayari Kevo. Watu wanalishana mishikaki.
unajua Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu mno kiukweli kabisa. Na kinachofanyika kwenye maisha ya sisi wanadamu huwaga fanya yote, lakini hakikisha mwanaume anakupenda. Alafu wewe sasa kinachotakiwa mwanamke ni kuwa na nidhamu ya kumsikiliza. Uache kipi, ufuate kipi.
Kipi? Sawa sawa.
Na hapo ndiko ambako Zuchu anafeli. Akiambiwa just cool down, wakati mwingine anashindwa ku cool down. Na ndio maana tunakutana na message kama zile, anakwenda kwenye kurasa za Wasafi, ana comment vitu ambavyo kiukweli hatupaswi kabisa kuviona. Unajua ukimzungumzia Diamond, unazungumzia kijana ambaye amehaso, amehangaika mpaka pale alipo, amekuwa bosi, bosi mkubwa. Kwa hiyo kwenda kumdis kwenye mitandao ya kijamii sio ungwana.
So
Na pale ndiko anako fail. Na sio Diamond tu, inasemekana hadi siku zote nawaambia kwenye kampuni huko hivi na hivi, choko choko za hapa na pale. Na nadhani ndio maana huku nisitumie neno kuchukiwa, huku kupishana pishana na baadhi ya wanataasisi kunatokana na zile treatment ambazo Zuchu mwenyewe anazitoa. So mimi huwa sichoki. Sipendi kumsukumia pembeni kwamba ameshindikana. Hapana, Zuchu hajashindikana. Zuchu anawezekana, ni binti mzuri, anayo nafasi, ajibadilishe. Yes. Na kwa namna hiyo ndio maana mpaka leo hii Mama Nasibu anakinga kifua kuhusiana na mtoto wake kwenda kwenye familia ya Zuchu. Kwa hiyo mambo mengine siku zote napenda kusema yanasababishwa na mdogo wetu, mtoto wetu Zuhura. Zuhura, just keep calm, eh? Wanawake wapo, lakini siku hizi wanaume wanapenda wanawake wanaojielewa, wanawake wanaoingiza pesa. Haya, turudi nyuma tuangalie maeksi wanasibu nani na nani ambaye anaingiza pesa. Eh?
kabla hujaendelea hapo Damai kukata.